May have tied your life
Watu wanaweza kuwa wamefunga maisha yako kwa kufungwa,
under bondage, under sacrifices of bulls and goats
kwa ile sadaka ya mbuzi na kondoo Na kuku.
and chicken. Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
But I have good news for you.
Lakini na habari njema kwako ya kwamba Yesu, Yesu Kristo, wakati alitundikwa msalabani,
That Jesus, Jesus Christ, when he was hanged on the cross, when he cried, "Eloi, Eloi, lama sabachthani,"
wakati alilia Eloi Eloi lama wakati alipitia shida,
when he went through pain, when blood was coming out of his body,
wakati damu ilikuwa inatoka kwa mwili yake, wakati Yesu alimwacha, ilikuwa ni ishara ya ile sadaka kuu Ambayo alilipa.
when God forsook him, it was a sign of the greatest sacrifice that he paid. And therefore this evening, at the count of one, I want you to lift your voice and shout and say, "Jesus, I believe you are the sacrifice
Na ndio kwa maana jioni ya leo, kwa kuhesabu moja, nataka uinue sauti yako na ukatangaze, sema Yesu, ninaamini wewe ndiye sadaka
that speaks upon my life, that speaks upon my marriage,
ambayo inazungumza juu ya maisha yangu, ambayo inazungumza juu ya ndoa yangu,
that speaks upon my family, that speaks upon my business."
ambayo inazungumza juu ya familia yangu, ambayo inazungumza juu ya biashara yangu.
Let the sacrifice on the cross begin to speak in your life now.
Wacha hiyo sadaka kwenye msalaba ianze kuzungumza kwa maisha yako sasa hivi.
Let the love of God fill your life, fill your family, fill your home, fill your business.
Wacha upendo wa Mungu ijaze maisha yako, ijaze familia yako, ijaze nyumba yako, Ijaze biashara yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Can you clap for Jesus?
Mpe tu Bwana sadaka ya makofi.
Can you clap for Jesus?
Mpe tu Bwana sadaka ya makofi.
Can you clap for Jesus?